We, sahi ni kama ukikosa nyash na flat tummy hiyo ni ulemavu. Walemavu wenzangu, halo. Kai. Nakwambia siku hizi ukiamka ni BBL, BBL, BBL. Wasichana wana motivate wenzao. Fanyeni, unda figure, nyash lazima ikue. Unajua hapo zamani watoto walikuwa wanazaliwa kakiwa hata one week kanatobolewa masikio. So sasa hii maji mtoto atakuwa anazaliwa akiwa one week na ana nyash. Direct to BBL. Wanapeleka huko katengenezwa kwa kigoro nyashi kimeanga huko na flat tummy. We ladies, lakini sasa wenye mnafanya BBL, si mtuambie pia pande disadvantage, kuna mauchungu, kuna nini, ikifeli kunaenda aje jamani, before mu involve watoto wengi kwa BBL. Yaani siku hizi ladies tumeamua tumekataa kabisa kujikubali. Unasema wewe kama ni 1GB, hapana, sikuzaliwa 1GB, wacha niongeze flat tummy. Ai jamani. Yaani siku hizi BBL, plastic surgery, bleaching imeanza kukua common. Where are we heading? Watoto wetu wenye wanakuja itakuwa aje?
Watu watadhania ni joke, lakini Baby pia anawa advice kidogo. And I can see this girl, she's a strong girl by the way. Hii safari yote ametembea, the body shaming, mastuffs nini nini, na bado amevumilia. Yani she's happy of who she is. Eh? Sijui kama nimeweka vizuri, but anajivunia vile ako na hiyo mwili, hiyo 1GB guys. Unasikia vile anahitaji na furaha. Na nyinyi wenye mmekosa kazi, mko na enough time ya kwenda live, kuketi pale kuanza kubody shame dem wa Facebook. Yeah, na si live moja ama mbili ama tatu, mmekuwa mkiziona. And also kuna this one particular guy, watch that video.
By the way, what happened with you and Dem wa Facebook?
Nothing. Why do you think something happened?
Because you're nyashless, that's why you left her. If she had nyash, would you leave her? Be honest.
I never left her. Who said I left her?
You guys are still together?
Yeah.
Are you sure?
Very.
So you're a dog?
Huh?
You love bones.
So this guy alikuwa amekuja kwa Obinna Show live and then akasema, oh, the reason why Obinna you left Baby it was because Baby was nyashless and all that. Ni aliongea mbaya sana, aliongea vibaya sana. Later on by the way Baby alikuja pia kureactia, but hakuireactia in a negative way, hakumtusi, but alifanya in a very positive way, na hiyo ni kuonyesha that Baby alishajikubali. You know Baby si ati ni nini, ni vile ni mpetite. Baby uko na shape poa sana, ana kitambi, body iko sawa, iko curved vizuri, but kuna watu wanataka, kwani mnataka akae kama kibaluni ama akae kidrum ama mnataka akae aje? Body shaming is not a good thing and never body shame anyone. Eh? So kutokana na that ka video umesikia Baby pale akisema that pia hata watoto wadogo wakizaliwa watu washaanza kuplan mambo ya bibi yao. Anawa advice guys, kuna watu hawajui. Unajua kwenda kujicorrect mwili ama kujiongezea mali ni kucorrect God, kuambia God, God hapa hukunifanyia vizuri and it's not right, but it's not right. That's why watu kama sisi tushajikubali. Kuna watu hawasongangi. Ukishafika 64 hapo ndo utashinda. Na tushajikubali hivyo. Sisi hatuna issue. Hatuna issue as long as the shape iko fiti nini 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 tunataka. Shape iko fiti. Nyama iko, hata kama si ya kilo, nyama iko. Hatuna issue, hatuwezi kuwa na stress. Eh? So those two, hii ende wale watu hupenda kubody shame Baby. Hii wafikie waone vile Baby anajipenda vile yako, anafurahia vile yako, anapenda vile Mungu alimuumba. And that's what ana making jokes of her body. Anasema hey, sisi ni 1GB tushajikubali. Hmm? Angekuwa ashachukulia ati kitu personal. Baby angekuwa analia daily. But hataki hivyo. Hataki stress, hataki aanze kujipea ma stress juu ya mwili. Siku ikifika yake ya kupata hiyo body anataka atapata. Yeah. So tuache pressure na wenye mmezoea kumbody shame. Hata mkifanya hivyo Mtachoka tu. Mtachoka tu cause huyu msichana naye atawapea nafasi. Na ushaifight mtu mwenye hata ukimfight arespond like amenyamaza tu. Hata wewe mwenyewe unajiona mjinga. Hata nakumbuka vizuri that time when baby alikuwa anakuwa body shamed. Hiyo time baby hajai respond, hata hajai sema anything. Because ushajikubali. You are proud of who you are. You are proud of your like body. Mbona ubothe? Mbona tena ukuje tena kurudishana na watu? Ati kuwauliza mlisema mlisema. Baby hakuangi huko. And that is one thing I just love about her. She's very focused. Yeye akishaamua ni kwenda mbele ni kwenda mbele. And guys, tusilegeze kamba, tuendelee kumsupport, tumpush. Si wenyewe tutafanya afike huko juu kwenye tunataka afike. Unajua tungekuwa tuna support ule mtu akitusiwa tena anarudi tena kutusiana nini, tungekuwa tushachoka kitambo. But huyu ni mtu ako focused, nyinyi tusianeni, but for me natafuta pesa, mimi natengeneza do. Yote mnaniambia mimi ni 1 GB, yote mnaniambia niko na mifupa. Niko huko nakimbizana na brands, niko huko na respondia ma brands, eh? That is Dem wa Facebook. And I thank God Obinna like alimold, yani aliunda huyu msichana na yeye akakubali kuundika. Alimuunda na yeye akakubali kuundika kwa sababu alikuwa anajua kitu anahitaji kwa maisha yake. Hakuwa joker, alikuwa mtu serious, very serious about her future. And pia hiyo ndio kitu ilifanya pia Obinna stick na yeye. Asiwahi muachilia hadi wa leo. Wenye mnasikianga kiwerewe huku mnaeneza uongo mkisema wamekosana, hawajaikosana. The fact that they don't post together, they don't shoot together, they don't do anything together, haimaanishi that they are enemies. And I don't know how many times you guys mtaambiwa that wako sawa. Kazi yenu ni kuleta like mnatakanga tu wakosane, msikie walikosana, ndio mweke sherehe msherehekee, but that will never happen. That will never happen. That's why hata waliweka vitu zao chini ya maji. Si kila saa kitu kidogo ikifanyika, oh Obinna na Baby, oh Obinna na Baby wana trending vitu mbaya mbaya. But zile vitu mzuri hamwezi trendisha. Why are you people like this? Why don't you just come together, support this girl? Baby inspires a lot of people out here. Hata ukienda kwa comment section, everyone ako like, baby you inspire me a lot, baby you do this, baby keep. Wivu tu ndio inawamaliza cause unamwangalia hivi unaona miaka yake kidogo, pia wewe miaka yako kidogo imefika 35 ama 30 and pale amefika pia hujafika. Unaona? Watu ni tofauti. Kuna mtu atakuchukia juu umemake it, juu umemwacha ile place alikuwa bado ako pale, huyo mtu atakuchukia hivyo hivyo tu. Na tukuchukia mtu haimaanishi that baraka zitakam. Ile kusupport mtu na roho moja, unampenda, hiyo upendo inakaribisha baraka kwa life yako. So watu wa mabody shaming, endeleeni tu na kazi yenu, but mjue kubody shame haitakulipia rent, haitakufanyia nini. It's better uanze kutengeneza ile urafiki na huyu msichana, kwa siku moja unaweza muhitaji. Siku moja unaweza kuwa pabaya and then uende kwa DM yako umwambie baby, kuko hivi na hivi na hivi na mimi nitalala njaa, nifanyie hivi na akufanyie. Of course unajua ni mtu wa aina gani, ana roho safi sana na atakufanyia. But if umekula mtu wa kumwongelea vibaya, then umem-DM and then amerecognize wewe ni mtu wa aina gani, do you think that person hata atarespond? She will not. And that's why sasa kutoka hapo utaanza kusema, oh, baby ni mbaya, baby yako hivi, baby yako hivi, and yet you are the one who started all these madramas. You are the problem. So guys, let me know what you think down in the comment section. Unaweza dhani hiyo ka video baby amepost hapo ni jokes, but Ako very serious. Kitu ya kwanza kwa hiyo video ni kuonyesha that baby ameonyeshana that yeye amejikubali vile yako, anajivunia kukua yeye, kukua hivyo. And another thing pia ni advice. Hizi ma BBL mnaona huku ni risk sana. Ati oh, shape inakaa hivi, oh matiti, unakimbia unaenda kuongezea, my friend. Anyways, watu ni tofauti, but kila mtu afanye kenye anataka na mwili yake, mwili ni yako. Mimi sina mengi. Let me know what you think down in the comment section. Subscribe, like, comment and share. Let's meet on our next one, guys. Bye bye.